CBO.
Yeah. Say, kuwa makini na maneno yao. Wengi hawapendi uwe na mimi, uwe nami, yeah.
Tushike vyetu washike vya kwao. Oh yeah.
Kuchangamana usiamini, be. Usiamini, yeah. Na ukiwa nami jawa na amani, lala kifuani, hii dunia, yeah.
Nami amani fuani, yeah.
Yeah. Me girl, you sweeter than them kilichobaki weka ndani, kurudi single, no, no.
Migan naweka ndani sitamani.
Nimena so limbo, girl, the way you wind it, keep that winding.
You my sweet melody, baby, you my everything, everything. You my sweet melody, baby, you my everything, everything. Oh baby, let me say, te amo, te amo. Oh baby, let me say, yeah. Let me say, te amo. Doze. Tuiwashe mishumaa adhiwe ya mapenzi mimi na we. Go. Romantic, romantic, Roma baby. Romantic, romantic, Roma baby. You my sweet melody, baby, you my everything, everything. You my sweet melody, baby, you my everything, everything. I said, baby, let me say, te amo, te amo. Kama mnafuatilia mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, mashabiki zangu walikuwa wananiomba kwamba mwaka isiishe bila kuachia chochote, na nikaamua kutengeneza EP ya kufungia mwaka. EP inaitwa Sweet Melody. Kwenye Sweet Melody tuna ngoma 6 ambazo kuzitaja. Ya kwanza inaitwa Umeniteka ambayo tumeachia video yake leo sasa hivi tu tumeshapandisha video. Ngoma pili inaitwa Gaga, tumeshaachia audio pia iko YouTube na so tuseme audio zote ziko tayari ishatoka leo hii na muda huu ambao nasema muda hii ishatoka. Ngoma tatu inaitwa Te Amo ambayo nimeshirikisha hawa ni vijana wangu, nafikiri ndio ni mara ya kwanza nawaonyesha mbele ya press. Hao ni vijana ambao wako chini ya record label yangu mpya ambayo inaitwa CBO Music. Leo ni mara ya kwanza nimewaletea, lakini wana ngoma moja ambao wamesha kufanya inaitwa Mariana. Nafikiri wanaofuatilia kwa ukaribu wanajua kabisa kwamba Mariana waliachia kama mwezi wa miezi miwili iliyopita hivi. Hii ni ngoma ya pili ambayo nimewashirikisha, iko ndani ya EP yangu. Ngoma nyingine inaitwa Ringa. Ringa ambayo pia ina video yake, hata Te Amo ina video. Tunaenda kuimalizia video kesho na Jumatano. So Ringa nimeshirikisha mdogo wangu ni artist pia mkubwa kutoka Burundi anaitwa Mr Champagne. Alafu tuna ngoma nyingine inaitwa Waone Gere ambayo nimemshirikisha Isha Mashauzi, my sister, my dada, queen of the best melodies, Isha Mashauzi. Na ngoma nyingine wa sita inaitwa Wenge. Kwa kiufupi ni kwamba EP imetoka leo, audio 6 na video 1. Na leo hii nimewatambulisha wasanii wangu ambao wako chini ya record label wangu ambao wanaitwa CBO Music. Asante sana. Kama kuna swali.
Nini labda kirefu chake?
Kirefu chake ni Christian Bella Obama. Ni majina yangu tu. CBO.
Okay, hao wasanii sasa umesema wako chini ya lebo yako, ni kama kundi au kila mtu yuko kama solo artist?
Mfumo wangu ni tofauti kidogo, wako kama kundi kwanza. Wako kama kundi na nimeamua kuwatengeneza kama crew kwanza. Mwakani naanza nao tour na mwakani watakuwa na EP yao au album. Kwa sababu mimi ni kama unajua mimi ni mtu ambaye nafanya sana live show. Kwa hiyo sikutaka waishie kwenye ma playback. Nina na wa train ili wao wanafanya concert. Kwa hata kama mimi sipo, naweza nikuwa nakaa nawaona wao wanavyofanya show, wanasimama wote wanne.
Unajua kabisa ukitaka kufanya live show vizuri mkiwa kundi na make sense zaidi. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza wao kwanza kama kundi, lakini baadaye wakishazoeleka mbele ya mashabiki watakuwa pia wanafanya ngoma kila moja kivyake. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kwamba huyu afanye, tutengeneza ngoma moja, tunakuleta ngoma, lakini kwa mwanzo kwanza nataka waje kwanza kama crew, waje kama kundi, watengeneze ngoma kwanza, watengeneze ngoma nyingi kama kundi, ili wakienda kwenye show wao wana enjoy vizuri. Yeah.
Bella, una kazi kubwa sana, una Malaika Music Band, lakini pia una hawa vijana wako ambao pia umeintroduce leo. Uta maintain vipi kuwa manage hawa vijana, lakini pia same time una Malaika Music Band?
Unajua ukimuuliza msafisha mitaro kama kuna uchafu kiasi gani, hawezi kuogopa. Yaani wewe utaogopa, lakini yeye ataona ni kawaida tu. Kwa hiyo vitu kwangu, kwa sababu huko nje utaona kama kuna ni big deal, lakini kwangu mimi kwa sababu na uzoefu na experience, nimeanza haya mambo kitambo. Leo hii nimeshafikisha zaidi ya miaka 16 kwenye game ndani ya Tanzania. Nimeshaongoza kundi tangu Akudo Impact tangu 2006. Kwa hiyo experience nao hamna kitu ambayo inaweza kanisumbua hata kidogo, kwa sababu tangu 2006 nilikuwa naongoza kundi la Kudo Impact. So mpaka leo hii, kwa hiyo kudeal na vijana kundi hata mbili tatu kwangu sioni kama ni changamoto, haitakuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo najua hao wanafanya style tofauti kidogo na Malaika Band. Kwanza mimi na enjoy. Si umeona wakija hapa wanapita kidogo tofauti na Malaika. Kwa hiyo mimi nataka nicheze kote kote. Kwa hiyo unajua mimi naimba Bongo Flava, naimba pia Bolingo, mimi naimba kote kote. Ndio maana hawa nimechukua kwa sababu wafanye muziki tofauti na Malaika, hawa naimba tofauti na Malaika. Lakini kwenye mfumo wa live. So nikienda Malaika tuna enjoy. Nikija pia na huko na enjoy. Kwa hiyo nitakuwa mimi tu najigawa, najua na deal nao vipi. Hamna tatizo lolote, ni fresh kabisa.
Haya ni matunda ya Bongo Star Search, ila ilikuwaje rahisi kuorganize hivi, au pengine ilikuwa ni plani zako kwamba bana, mimi nikifika Bongo Star Search basi lazima ndo nitapick, pengine idea hiyo ulikuwa nayo kichwani, nitapick vipaji kutoka Bongo Star Search?
Exactly. Mwanzo nilikuwa na idea, napokeaga message nyingi, sio mimi tu, wasanii wengi najua wanapokeaga message kwamba kaka, nina kipaji, naomba support. Huwa tunapokea message nyingi kwa vijana ambao wako mitaani ambao hawajapata nafasi ya kutoka. Lakini mimi sikujua kwamba naweza nikadeal nao vipi. Lakini nilivyochaguliwa kuwa judge mwaka jana, nikasema hii sasa ni opportunity nzuri ambayo nijaribu kuangalia kama nitapata wale talent ambao nazihitaji. Kweli kabisa katika hawa hamna naweza kusema kama ni mshindi namba 1 hapa kwenye mashindano. Lakini hao ndio vijana ambao nilipoint tangu wanaanza kwenye top 20, nilikuwa naonekana wa point. Nasema huwa shinda sishinde na namuhitaji. Na nilikuwa nawaambia kwamba we baada ya mashindano nitafute. Wewe baada ya mashindano nitafute, kwa sababu nilikuwa nimeshaona performance zao kwenye tour tangu wameanza, tunaingia top 20, top 10 walikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa najua tayari hao ni wana talent na nitadeal nao vipi. Ni matunda BSS, yeah.
Okay, imekuwa.